Kwa maneno ya kinywa chako. Baba, unastahili sifa, pokea sifa, pokea heshima. Wewe ni Mungu uliye hai, lihimidiwe litukuzwe jina lako uliye mtakatifu. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunajiachilia uweponi mwako tukisema Bwana unatosha, Bwana unastahili, pokea sifa na heshima. Wewe ambaye usiyetuacha tuwe mawindo, tufanyike mawindo ya adui zetu, bali umetuokoa, bali umetulinda. Baba ambaye umetuhifadhi hai wakati wengine wako misibani siku ya leo, wakati wengine wako wanapumulia oxygen, wakati wengine Mungu wana shida mbalimbali leo, lakini sisi tuko tunakuabudu tukiwa na furaha. Sisi si bora kuliko waliolazwa hospitali, si bora kuliko waliovunjika miguu yote, si bora kuliko wale waliotolewa macho, wenye vilema vya maisha, si bora kuliko wale wagonjwa. Baba, ni neema yako tu, tunakubariki, tunakuinua. Pokea sifa. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako aliyekupa uhai. Hujafika hapa kwa nguvu zako, hujafika hapa kwa akili zako. Ni Bwana amesimama, ni Bwana amekutetea. Muinue yeye, mtukuze yeye, liadhimishe jina lake, yeye aliye mwema. Katika jina la Yesu tunakubariki mtakatifu, tunakuinua mwenye enzi katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Ndio umesimama mahali ni pazuri. Haleluya. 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 Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa
Ndugu yangu, tuwe na umoja. Ni neno la Mungu linalotuelekeza tuwe na umoja kama Mungu wetu alivyo umoja. Maandiko yanasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja, na sisi twapaswa kuwa na umoja kama Baba yetu, na amesema tukiomba jambo lolote tukiwa tumepatana wawili watatu, yuko katikati yetu. Basi tupatane kwa umoja, tuombe kwa umoja, tufanye kwa umoja, tuwe na umoja. Haleluya!
Kama umande